Habari za wakati huu ndugu wapenzi wasikilizaji. Natumaini ni wazima, maana uzima wenu ndio faraja yangu. Karibu tena katika mwendelezo wa hadithi yetu ya Binti Zai. Usisahau kwamba hadithi hii imeandikwa na Director Oti na mimi msimuliaji wako naitwa Zaituni Mdee. Karibu. Zai alihisi kama dunia inamwangukia baada ya kupata habari hizi kutoka kwa Hamza. Ni habari ambazo zilimletea huzuni na kumkatisha tamaa, pamoja na ombi la Hamza la kutaka atoe mimba hiyo. Kiukweli zilimshusha sana moyo. Maisha aliyokuwa akiyaota na matumaini ya furaha kwa sasa yalikuwa ni magumu zaidi kuliko alivyofikiria. Alijua kuwa huu ulikuwa wakati mgumu zaidi maishani mwake, na alihisi kupoteza mwelekeo na matumaini. Alijaribu sana kupiga simu kwa Hamza mara nyingi awezavyo, lakini alikuta simu yake ilikuwa haipatikani. Aliandaa ujumbe wa kutuma na alijaribu sana kuelezea hisia zake na kumwomba maelezo zaidi. Hata hivyo, ujumbe wake haukujibiwa na alihisi kuwa ameachwa peke yake bila msaada wowote. Aliendelea kusumbuka kwa mawazo na jinsi maisha yake yalivyokuwa yakijaribiwa kwa ghafla na jinsi alivyokuwa ameanguka kutoka kwenye furaha hadi na kuwa huzuni kubwa. Kwa mshangao wa ziada, Zai alijua kuwa hawezi kukabiliana na hali hii peke yake. Aliamua kurejea nyumbani kwa Bi Khadija, bibi yake. Bibi yake huyo alijua kuwa atapata faraja kwa bibi yake huyo alijua kwamba atapata faraja na ushauri wa kipekee kutoka kwa mpendwa wake. Alijua kuwa bila kujali afya ya Bibi Khadija, alihitaji uwepo wa familia na faraja wakati huu mgumu. Alipofika nyumbani kwa Bi Khadija, Zai alihisi huzuni na uchovu mkubwa. Aliingia nyumbani huku moyo wake ukiwa umejaa huzuni na kupoteza matumaini. Bi Khadija aliona huzuni ya Zai na alijua kwamba kuna jambo fulani baya lilikuwa limetokea na kumfanya mjukuu wake akate tamaa. Aliendelea kumsaidia kwa mapenzi na upole. Alijaribu kumfariji na kutoa ushauri wa busara na maneno ya faraja. Bi Khadija aliketi na Zai na kujaribu kuelewa hali aliyonayo. Alizungumza kwa upendo, akimsaidia Zai kufikiria mambo kwa umakini zaidi. Zai, maisha yako yana changamoto sana, lakini usikate tamaa mjukuu wangu. Hujawa peke yako katika hali hii. Tunahitaji kutafuta nguvu na usaidizi wa yale yanayokuzunguka na kuhakikisha kuwa hatupotezi matumaini yetu yote, alisema Bi Khadija kwa sauti ya upole. Zai alijitahidi kumsikiliza na kuelewa maneno ya bibi yake, lakini bado alihisi huzuni na maumivu yaliyotokana na usaliti wa Hamza. Aliweza kujipatia faraja kidogo kutoka kwa ushauri wa bibi yake, lakini hisia zake za huzuni zilikuwa kubwa na kuenea kila sehemu ya maisha yake. Alijua kuwa alikuwa katika kipindi kigumu cha maisha yake na alihitaji muda wa kutafakari na kujaribu kupambana na hali hii. Aliamua kubaki nyumbani kwa Bi Khadija kwa muda, akijaribu kupata muda wa kupumzika na kurejea katika hali yake ya kawaida. Alijua kuwa wakati huu ulikuwa muhimu kwa ajili yake ili kufikiria maamuzi yake ya baadaye na jinsi atakavyoendelea na maisha yake. Bi Khadija alijitahidi kumsaidia Zai kupata nguvu na matumaini mapya, lakini Zai alijua kuwa safari hii ilikuwa ni ngumu zaidi na alihitaji muda wa kufikiria zaidi. Zai alijitahidi kuficha maumivu yake kutoka kwa bibi yake, lakini hali yake ilikuwa dhahiri shahiri. Maumivu ya usaliti na kutelekezwa yalikuwa ni makali sana, na kila siku ilimletea huzuni mpya. Alijua kuwa alihitaji kuelezea hali yake kwa bibi yake Khadija, lakini maneno yalikuwa yakimshindilia na huzuni iliyomzunguka ilimzuia kutoa maelezo kamili. Siku moja walipokuwa wameketi chini ya kivuli cha mti wa zamani, Zai alijaribu kutoa maelezo ya kuhusu hali yake. Alianza kuzungumza kwa sauti ya chini, akijaribu kueleza hisia aliyokuwa nayo na alivyopokea barua ya Hamza. Alijua kuwa na umuhimu wa kusema ukweli, lakini maumivu yalikuwa ni makubwa sana. Zai alianza kwa sauti ya kutetereka. Kuna jambo la uzito ambalo nataka kukuambia, lakini sina uhakika kama Ni jinsi gani nitaweza kuelezea? Ni Hamza. Ndiyo Hamza bibi. Hamza ametuma barua akisema kwamba ameniacha. Bi Khadija alihisi kuwa kuna jambo zito lilikuwa likimpata Zai, na alijua kuwa alihitaji msaada sana. Alipomwona Zai akitoa machozi, alijua kuwa hali ilikuwa ngumu zaidi kuliko ilivyoweza kufikirika. Bi Khadija alijitahidi kumfariji Zai na kumshika mkono kwa upole na kumsaidia kupumua. Zai, ni sawa kusema unapohisi huzuni na maumivu na kuahidi kuwa nitakuwa hapa kwa ajili yako. Tafadhali usijaribu kuficha nyuma huzuni yako, mjukuu wangu, alisema Bi Khadija kwa sauti yenye faraja. Ningependa ueleze zaidi kama utaweza, lakini ni sawa kama bado haujajiandaa kusema chochote. Zai alihisi huzuni na hasira kubwa. Alijua kuwa ni ngumu kumweleza bibi kila kitu kwa undani, lakini alijua kuwa alihitaji msaada wake na kupambana kwenye hali hii. Alimwangalia kwa machozi. Alijua kuwa ni ngumu kumwelezea bibi kila kitu kwa undani, lakini alijua kuwa alihitaji msaada wake ili kupambana na hali hii. Aliangalia kwa machozi, akijua kuwa alihitaji kubadilisha maisha yake kwa ajili ya mtoto wake, lakini hakuwa na uhakika kwamba ataanza vipi kumwambia bibi. Bibi, Hamza ameniacha na kuniambia nitoe hii mimba, Zai alisema kwa sauti ndogo. Alijitahidi kuficha kilio chake. Najiuliza kama mimi ni mtu mzuri au kama nimesababisha haya yote bibi. Bibi aliketi kimya kwa muda, akijaribu kufikiria jinsi ya kumsaidia mjukuu wake kwa njia bora zaidi. Aliweza kuona jinsi Zai alivyokuwa akihisi kupoteza matumaini na jinsi alivyoathirika na usaliti wa Hamza. Alijua kuwa Zai alihitaji usaidizi zaidi na maneno ya faraja. Alihitaji kujua kwamba alikuwa na watu walioonekana na upendo kwake na waliokuwa tayari kumsaidia kupambana na maumivu haya. Zai, usiruhusu maumivu haya ya kuondoe imani katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kwako mjukuu wangu. Unakabiliwa na hali ngumu sana najua, lakini umejaa nguvu na mapenzi. Tafadhali jua kuwa mimi nitakuwa hapa na kukuunga mkono, alisema Bi Khadija kwa sauti ya kutuliza. Hali ya huzuni na machungu iliendelea kutawala, lakini Zai alihisi kwamba alipopata msaada kutoka kwa bibi, alikuwa na matumaini kidogo ya kuweza kupambana na hali hii. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ngumu sana, lakini alihitaji kujaribu kupambana kwa ajili ya mtoto wake na kwa ajili ya maisha yake yeye mwenyewe. Zai alijua kuwa kipindi hiki kilikuwa ni cha majaribu makubwa sana, lakini alijivunia kuwa alikuwa amepokea msaada kutoka kwa bibi yake. Aliweza kujua kuwa alikuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko alivyofikiria, na alihitaji kuendelea kupambana na hali hii kwa jinsi ya mustakabali wa maisha yake na mtoto wake. Vipi kuhusu ujauzito wa Zai? Na je, atapokea ushauri wa bibi na kufanyia kazi? Na huo ushauri wa bibi utampatia matumaini gani? Katika haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia mwendelezo wa hadithi zetu. Na wakumbusha tu, msisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hadithi zetu. Mpaka wakati mwingine, asante.